Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika sambusa za nyama tamu sana. Anza kwa kuchemsha nyama. Utaweka chumvi kijiko 1.5 cha chai. Alafu ufunike nyama yako uiache ikauke. Hakikisha huweki maji hata kidogo, itatoa maji yake yenyewe. Kwa hiyo baada ya kutoa maji yake yenyewe utasubiri hayo maji yakauke na nyama itakuwa iko tayari. Kwa hiyo utaifunika uiache ikauke. Kwa hiyo kama mnavyoona nyama iko tayari, tayari kusagwa. Na hii njia ya kupika sambusa ni njia nzuri sana kwa sababu sambusa zinashika tamu sana, tofauti na sambusa za nyama ya kusaga, yani kununua nyama ya kusaga buchari. Ni vizuri ukisaga, ukinunua nyama nzima uisage mwenyewe. Kwa hiyo nimetia kwenye hiko kidude cha kusagia, na hapo ni baada ya kusaga, kama mnavyoona imelainika vizuri. Kwa hiyo wakati wa kusaga unaweza ukatumia hiki kidude cha kusagia vitu vikavu, kile kidude cha blender cha kusagia vitu vikavu, ukatia nyama yako na ukaisaga. Kwa hiyo nitaendelea kusaga mpaka nyama yote iishe. Nitaweka nyama kwenye hiko kidude kama mnavyoona, alafu nitafunika vizuri, nitaenda kusaga. Na baada ya kusaga nitaweka kwenye hili bakuli kama mnavyoona. Kwa hiyo mahitaji yote ya nyama ndio kama haya mnavyoyaona. Hapo kuna ile nyama ambayo kwamba tumeisaga. Nimeiregesha kwenye sufuria kwa sababu nitaipikia kwenye hii sufuria. Alafu kuna vitunguu kama vitano hivi vidogo ambavyo kwamba vimekatwa vidogo vidogo kama hivyo. Dania moja, pilipili boga moja dogo, karot moja ambayo kwamba imegretiwa kama hivyo. Kuna limau kipande kimoja, kitunguu saumu kijiko nusu cha mezani, na chumvi nitaongezea kwa sababu nimeona haikutosha, kijiko kimoja cha chai. Pia utaweka pilipili manga iliyosagwa kijiko kimoja cha chai, curry powder kijiko kimoja cha chai, bizari nyembamba au jira iliyosagwa kijiko kimoja cha chai, na mdalasini iliyosagwa kijiko kimoja cha chai. Lakini pia unaweza ukaongezea coriander powder kama utapenda. Kwa hiyo kwenye ile nyama nitaongezea chumvi, lakini kama ulichemsha na chumvi ukaona imetosha, basi haina haja kuongeza. Lakini mimi nimeongezea kwa sababu nimeona ile chumvi ambayo kwamba nimechemshia haikutosha. Kwa hiyo kwenye nyama baada ya kusaga utaongeza chumvi kama kutahitajika, alafu pia utaweka kitunguu saumu na zile spices zote. Ukoroge vizuri, uipike kwa takriban sekunde 30 hivi mpaka dakika moja. Pia utakamulia limau kipande kimoja. Kisha utaikoroga vizuri nyama yako, na kama nilivyotangulia kusema utaipika kwa takriban sekunde 30 hivi mpaka dakika moja. Kwa hiyo utaimimina kwenye sahani, uiache ipoe kabla ya kuweka vitunguu na vitu vingine. Na baada ya kupoa sasa utaweka carrot, pilipili boga, dania na kitunguu maji, alafu uchanganye vizuri. Na baada ya nyama kuwa tayari utaiweka pembeni. Alafu kwenye kibakuli utaweka unga na maji. Utengeneze huu unga ambao kwamba utautumia katika kufungia sambusa. Lakini hakikisha unga hauwi mpesi sana au pia hauwi mzito sana. Na sasa utaanza kufunga sambusa zako. Na jinsi ya kutengeneza hizi manda mutapata link kwenye description box. Mutapata video ambayo kwamba imeelezea jinsi ya kutengeneza hizi manda ambazo kwamba nilizitumia kupikia sambusa hizi. Kwa hiyo utafunga sambusa zako vizuri, utaweka nyama, alafu utapaka huo unga ili Sambusa ishike vizuri. Na baada ya kufunga sambusa zote utabandika mafuta motoni, na yakishashika moto utaanza kuchoma sambusa zako. Lakini hakikisha mafuta hayashiki moto sana, kwa sababu mafuta yakishika moto sana basi sambusa zitafanya kama pelepele juu na hazitokuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo hakikisha mafuta hayashiki moto sana, lakini pia sio baridi, yashike moto kidogo. Na baada ya sambusa kushika rangi nzuri pande zote mbili, utazitoa kwenye mafuta. Lakini hakikisha huzitoi zikiwa nyeupe sana au huziachi zikashika rangi sana. Rangi kama hii mnayoiona iko sawa. Kwa hiyo baada ya kushika rangi baada ya sambusa kuwa na rangi kama hii utazitoa kwenye mafuta. Kama mnavyoona sambusa ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.